Kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku special, siku maalum, siku ambayo nataka nikakuonyesha surprise.
Sanaa, hilo mimi nimekaa muda mrefu najua, kwa sababu ulishaniahidi muda mrefu. Kwa mimi nasubiri tu twende unionyeshe surprise. Ndio maana unaona nimenyosha nguo, nimekaa vizuri, nimependeza. Eh? Twende.
Yeah, upo vizuri. Maana ni muda mrefu sana umekuwa ukinisumbua sana juu ya jambo hili. Sasa basi, leo nataka nikate mzizi wa fitina. Nataka nikakuonyeshe surprise moja adimu kabisa.
Kweli nimekusumbua muda mrefu. Kwa hiyo mimi nahitaji kuona surprise hiyo.
Upo fresh?
Niko vizuri.
Twende.
Aya.
Samani brother.
Bila samani.
Huyu binti umemtoa wapi?
Ah, huyu binti na kunywa naye pombe hapo. Nimemtoa kijiweni.
Sanaa, tunapoteza muda. Huyu si mlevi, wewe unahangaika na walevi. Twende.
Hapana. Huyu ni ndugu yangu. Na sisi ni people. Tunakutana. Sisi sio milima. Tunasomana. Samani brother. Umesema umemtoa kijiweni. Okay. Naomba kitu kimoja. Huyu mimi ni ndugu yangu. Naomba unipatie huyu binti, mimi niondoke naye.
Oya wanangu, mimi siwaelewi. Vipi mshakomaa ndugu yako ndugu yako na ntia kiwingu, nipisheni hapo mimi nipite.
Sikiliza Sanaa. Wewe umenitoa huko unakonitoa, unaniambia unaenda kunionyesha surprise. Sasa hivi unafika hapo unaanza kuhangaika na walevi. Sanaa, tunapoteza muda.
Kaka sikuelewi, unanitilia kiwingu, nipishe mimi nisepe mzee.
Huyu mimi ni ndugu yangu.
Ah, hapana. Sanaa, mimi ndugu zako wote nawajua. Huna ndugu yako mlevi. Hawa ni walevi tu wanashinda mtaani hapo.
Hapana ndugu yangu. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu mimi ni ndugu yangu.
Sanaa, sikiliza. Mimi umenitoa huko unaniambia unaenda kunionyesha surprise. Tumefika hapo unaanza kuhangaika na walevi. Tunapoteza muda. Mimi nimejiandaa, nimevaa vizuri. Hapo sasa hivi unafika hapo unapoteza muda. Sanaa, mimi sijapenda.
Oya mzee. Oya mzee, mimi sikuelewi, nipishe bwana mimi nipite huko mzee.
Ngoja kwanza ndugu yangu, samahani. Huyu mimi ni ndugu yangu kabisa. Na ninachokiomba kutoka kwako, naomba nipatie tu ndugu yangu mimi niondoke naye. Napompeleka ni mahali salama kabisa.
Una uhakika utampeleka mazingira salama?
Hilo halina shida ndugu yangu. Wewe niachie, mimi nampeleka sehemu salama. Huyu ndugu yangu.
Sio ile umpeleke sehemu sio husika, atokewe na matatizo mzee. Utanisoma.
Sawa. Ili toroli umetoa wapi?
Utanitoa kwa Bukoba pale. Sasa mimi najichenga. Tolo utapeleka kwa Bukoba?
Sawa, hamna shida.
Mzee, pesa hii. Mimi najichenga hivyo.
Nashukuru. Poa poa.
Hapo kwa sehemu salama.
Sehemu salama? Sehemu salama nimefika bila mimi mwenyewe kujitambua, si ndio?
Hapa ni kwako.
Wewe, kwanza lini mimi nikiwa na nyumba? Hii nyumba nimejenga au nimepanga?
Nyota. Kwani umepatwa na nini?
He! Mimi ni nyota. Mimi sio nyota. Niweza utakuwa umekosea njia.
Nyota. Ina maana hata mimi umenisahau? Mimi mpenzi wako.
Wewe una mahusiano na mimi? Wewe naomba usinipande kichwani. Usinipande kichwani, mimi na mpenzi.
Nyota. Ina maana mimi unifahamu?
Utakuwa umekosea. Mimi sio nyota. Na hapo ninavyokuambia, bora unionyeshe njia niondoke.
Tangu lini wewe umeanza kunywa pombe?
Mimi sikujui, sikufahamu. Na hapa nilipo sio nimefikaje. Au unataka unikabe mimi mtoto watu unizuru unifanyaje? Na sidhani kama niko salama kweli. Una basi nimevaa nguo. Leti kama ningekuwa nipo uchi, ningejua kabisa wewe umenifanyia kitu kibaya. Na nani aliyokuambia unichukue unilete hapa? Na umenitoa wapi?
Mimi nimekuta njiani. Umebebwa kwenye toroli, yani umeelewa chakari. Ndio maana nikamwambia yule bwana anikabidhi ili wewe niweze kukuleta hapa mahali salama.
Kwenye toroli? Yaani Teddy boy, Teddy boy. Kwa hiyo unikuta mimi kwenye toroli. Alafu yeye kakuruhusu vipi? Huyu Teddy boy utanijua. Nipeleke nyumbani.
Nyumbani wapi sasa?
Nipeleke nyumbani, nipeleke. Basi nionyeshe njia ya kwenda kwetu.
Ina maana wewe hapo umeshapasahau, haupajui kabisa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Na hizo umenifananisha. Mimi sio huyo nyota yako. Samahani kakao. Kuwa makini, tafuta huyo mpenzi wako uishi naye. Mimi sio. Na hapo si kwamba nimelewa. Nyota.
Wewe Nyota wewe.
Achana na mimi.
Sanaa, hakuna siku leo ni boa kama jana. Unaniandaa vizuri, unaenda kunionyesha surprise. Tumefika njiani, unaanza kuhangaika na walevi. Hebu kumbuka mimi niliacha kazi, kama unavyojua mimi mfanyakazi, naingia kazini. Nikakusikiliza wewe, tumefika njiani, wewe unaanza kuhangaika na walevi.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Jambo usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza tu. Unakumbuka kuna siku nilikwambia nina mchumba wangu
Ndiyo.
na nikakuahidi nitakuonyesha.
Ndiyo.
Yule ndio mchumba wangu yule.
He? Yule mlevi? Sanaa. Wewe umepatwa na nini? Wale si walevi tu wanashinda mitaani Sanaa. Wanashinda wanakunywa pombe tangu asubuhi mpaka usiku. Hawana sehemu ya kulala. Wanalala mtaloni. Kumbe surprise yenyewe ndio ile.
Vile unavyoshangaa wewe, mimi ndio nashangaa mara mbili zaidi. Unajua mwanamke wangu mimi ni mtu mzuri, mstaarabu na ni mpole sana. Na hajawahi kunywa pombe wala kutumia kilevi chochote. Lakini nashangaa jana nimemkuta katika hali ile. Halafu kibaya zaidi, amekana kabisa kwamba hanijui, hanifahamu na jina lake haitwi Nyota mpaka ameondoka.
Sanaa sio bure. Wewe utakuwa umerogwa. Haiwezekani wewe siku hizi unahangaika na walevi. Wanawake Sanaa wamekosekana. Wanawake si wamejaa. Wewe sio bure, kuna kitu.
Ndugu yangu, mimi sijui chochote, ila nipe muda kwanza, nitalifanyia kazi hili jambo.
Hayo yote tuachane nayo. Nimekuja kupitia twende kazini. Huu ni muda wa kazi.
Sawa.
Uko tayari? Haya twende.
Wewe, njoo njoo njoo, simama hapo, simama hapo. Wewe. Kwani una shida gani?
Mimi?
Nakuuliza una shida gani?
Eh?
Jana uliniacha wapi?
Umechanganyikiwa eh?
Jana uliniacha wapi? Yaani umemwachia mtu ambaye mimi simjui, hanijui, anakaza kusema mimi mke wake.
Ah, bana we. Bana jana mimi ni mwenyewe nilikuwa tungi, nilikuwa sielewi. Ulilewa mwenyewe samwe. Ulilewa samwe. Nikasema bana acha nikuweke kwenye mkokoteni, nikusogeze sogeze pale nyumbani kwenu bana. Eh? Nimekukokota, nimekukongotoa, nikakufikisha sehemu bana. Kuna mwamba mmoja bisho bisho fulani hivi ana kimuli fulani kama anakula mayai, kama anakula chips mayai mtoto wa mama. Akasema bana huyu ni ndugu yangu. Eh? Nikamwangalia jinsi alivyokaa chips mayai na wewe nikikuangalia mtoto fulani sop sop. Sema bangi na pombe zinakuchanganya. Nikasema basi, akasema kwamba huyu ni ndugu yangu. Hey, na mimi nikiangalia sina pa kwenda kukupeleka. Mimi mara nyingi nakuwagaga kule. Nikasema acha nikupe. Acha nimpe ndugu yako ambaye sema yani mpaka unanichanganya yani. Akakubeba. Kwani kakufanya nini?
Wewe naona sasa hivi umevurugwa. Adhabu ambayo itakayokupa leo, hutovuta chochote wala kunywa chochote.
Sasa utaratibu gani?
Wewe usijidai umepinda, tunyoshe. Tambaza miguu yako. Twende.
Wewe niambie mimi nikamfanya nini? Amekubaka? Eh? Amekufanya nini? Eh? Yule mtu asijulikane.
Yaani wewe kwa ulichonifanyia ni kusema kweli, yaani sijai kutegemea kama wewe unaweza kunifanyia vitu kama hivi. Sijai kutegemea hata siku moja.
Lakini ndugu yangu, kweli nimekukwaza. Mwenyewe nafsi inanisuta. Sema tu kutokana na ile kwamba wewe mwenyewe ulikuwa umele, alafu mimi mwenyewe nilikuwa ndui. Ila niambie ndugu yangu.
Hivi sikiza kwanza, sitaki sana kuongea maneno mengi. Hivi kama nisingeamka, nani angekununulia hizi sigara?
Uliamka? Kwa hajafanya chochote.
Wewe leo yaani nakwambiaje utanitambua. Twende huko ukanieleze.
Najua kweli tunagombana lakini kwa kuwa hajafanya chochote.
Leo utanieleza. Shika.
Unajua wewe mdogo wangu bana, umezingua sana. Umezingua sana. Sasa kama yule mwamba hajakufanya chochote, kuna haja gani ya kuvunja sigara yangu?
Hayo si uliyataka wewe. Kwa sababu haiwezekaniki mimi ukaniacha kwa mtu mwingine ambaye hajulikani. Hivi wewe una kichwa hiki au una mapumba?
Nisikize mdogo wangu. Yale yashaisha, tusameheane basi. Kulikuwa lakini kulikuwa hakuna haja ya kuvunja sigara yangu hii. Nini?
Wewe vipi? Unatuchora au? Unatuchora au? Jikatae.
Oa njoo hapa.
Wewe jikatae basi. Mbona unakuja kwenye maskani yetu unatushangaa shangaa tu? Unataka na wewe au?
Oa mzee, njoo hapa. Njoo hapa basi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usipende kuleta upimbi upimbi wako hapa. Nitakupigisha magoti sasa hivi, nitakurushisha kichula chula sasa hivi. Chimba basi. Kwa sisi tunamfahamu yule.
Nifahamu ya wapi?
Sasa mbona analeta ushoro mwamba?
Mwambie kwa nguvu chimba.
Pende kuleta ushoro mwamba.
Mwambie chimba.
Wajikatae mzee, jikatae. Oya. Fanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kukiona katika maisha yako. Sister, kashaondoka mbwa yule kwa tuendelee na wewe.
Sasa umesikiliza? Sikiliza. Leo nitakupa ofa kwa sababu umefanya kitu kizuri sana.
Nakukubali sana mdogo wangu, nakukubali sana.
Hey!
Nakukubali sana.
Mimi ni mdogo wako.
Sister. Sister. Nakukubali sana sister.
Sikia. Kachukue pale miguu ya kuku
2000 eh?
ya 5,000 leo ninakupa.
Oh, lo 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 we, kama nikikukosa hata shibe itakwisha.
Sikia. Nenda kalete
Fresh lakini si namna gani anatia ndimu nyingi, chumvi nyingi nini?
kila kitu. Hadi masikio yako ukitaka kuweka.
Na mishikaki. Na ndizi anaweka.
Hebu peleka miguu yako.
Samahani bro.
Bila samahani.
Sijui unanikumbuka.
Hapana. Sikukumbuki.
Kuna siku nilikukuta unasukuma toroli, umempakia binti mmoja hivi. Nikakwambia yule binti ni ndugu yangu, ukanipatia mimi nikaondoka naye.
Ah, wewe mwanangu. Ni wewe? Ndugu yangu, ungejua ulivyonisababishia matatizo.
Kwa nini unasema hivyo bro?
Sikiliza mwanangu nikwambie. Ungejua jinsi nilivyokuwa nakutafuta usiku na mchana silali na kufikiria wewe kunguru nitakupata wapi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yule binti mimi ni mpenzi wangu. Na tangu siku ile alivyoondoka mpaka leo sijabahatika kumuona.
Blaza, siku ile nilivyokukabidhi ulisema wewe ni nani yake? Ulisema wewe ni nani yake?
Ndugu yangu,
Inakuwaje tunasema ni mpenzi wako?
ni kweli unachosema, lakini ile ilikuwa ni harakati tu ya kutaka kumkomboa.
Unahisi ni sawa ulivyo ndio uliotumia? Kwanza leo umesababisha nimevunjiwa sigara yangu. Leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi unavyoniona hivi. Na ndio maana nina stress, sijavuta, sijala, na yote hiyo kwa sababu yako. Halafu pili, yule binti na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Yule binti, mapenzi sawa sana bangi na serikali ni vitu viwili ambavyo havipatikani. Sasa mwanangu, mimi nakuonya, nakupa onyo. Iwapo ikitokea yule binti amekutaja tena wewe, mwanangu, mimi na wewe tutakuwa maadui. Kwanza hapa betu tushakuwa maadui. Pili, sina story na wewe na hakuna kingine unachoruhusiwa kuniulizia. Hebu nipishe kwanza nifanye mambo yangu.
Mkuu, ni nini kinaendelea? Mbona mimi sielewi?
Hauwezi kuelewa sasa hivi, ila utaelewa baadaye.
Sasa nifanyaje mkuu? Maana naona mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Haupaswi kuwa na haraka sasa hivi. Hakikisha hajui kinachoendelea.
Kwa hiyo nifanyaje?
Kuna jambo kubwa linakuja.
Nyota, ina maana bado msimamo wako ni ule ule?
Kwani wewe kuna matatizo gani? Hivi nikwambie mara ngapi mimi sio nyota, mimi sio mke wako, lakini kila sehemu nilipo wewe upo. Unanitafutia nini lakini?
Lakini kwa nini unakuwa hivyo? Mbona umebadilika sana? Sio Nyota yule mimi ninayemfahamu. Nyota, wewe ni mpenzi wangu. Siwezi acha kukufuatilia hata siku moja.
Mimi nikwambie mara ngapi mimi sio mpenzi wako bwana, mimi ni mpenzi wako.
Hivi nikwambia mara ngapi mimi sio mpenzi wako. Hapa nyinyi mtoka zangu kuna asili zangu. Hamna bia zimeisha, sina pombe, sina chochote. Kama una 2000 nisaidie.
Nyota, kwani umeingiliwa na nini? Na siku hizi kwa nini unakunywa pombe hivyo?
Usiniambie kwa nini nakunywa pombe. Mimi ni kama nilivyokuambia, nimeanza kunywa pombe niko kinda. Mpaka sasa hivi nipo hivi. Sasa nao wanaona nichanganya. Naomba nipite mimi niondoke. Yaani usinisumbue kabisa siku nyingine. Yaani usiletee mambo ya ovyo ovyo. Kaa mbali na mimi. Yaani nikikuona siku nyingine nitakufanyia kitu kibaya wewe.
Huyu na nini huyu? Haya.
Ehe, moja nilivyokuona. Ulisema una shida ya 200 ya sigara, nikakupa 2000. Mpaka sasa hivi hujaniletea chenchi yangu.
Sister, sikia, mimi kuna vipindi nilikuwa na vifo na vifosi. Si unajua mimi siku ile nilikuwa sielewi. Ndio nilikuwa nimebeba sigara. Sema kuna michongo. Mimi nilikuwa kwanza siku ile nilikuwa sijala cha kwanza. Tafutaje sigara wakati sijala? Kwa hiyo hapa inabidi sister yangu nivumilie buku mbili yako mimi nitakugea. Nitakugea, si kwamba sitakugea, yani buku mbili yako mimi nitakugea. Ndio.
Wewe, mimi shida zako hazinihusu. Mimi nachotaka chenchi yangu kwa sababu mimi mwenyewe sina hela. Nilikupa kwa sababu wewe ni ndugu yangu sana, mwanangu sana, ndio maana nikakupa. Kwanza hapa huna hela.
Hapa sielewi.
Sio mwanaume mzima unakosaje hela? Sasa sikiliza. Nakupa masaa 24 ukanitafutia langu uniletee. La sivyo nitakufanya kitu kibaya. Ah, jikatae. Jikatae.
Ha? 45. Ina maana na wewe ni mmoja kati yetu.
Ina maana wewe ni mchawi eh? Umempenda Chapombe? Siwezi kuamini.
Sanaa, mbona hukuniambia kama wewe ni mmoja wetu? Kwa hiyo unamaanisha urafiki wetu ni wa kinafiki?
Hii kweli ni kama surprise. Ninyi nyote ni matuma kazi moja. Hivyo inabidi muungane. Mlete kila ninachokitaka. Na kiongozi wenu atakuwa Sanaa.
Sawa mkuu.
45.
Tani boy,
Ina maana Sanaa ana uwezo kiasi kwamba hadi ameaminiwa na mkuu.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Acheni ubishi. Sheria imeshapitishwa hapa na hakuna kipingamizi. Kwa hivyo basi, Kuanzia leo mtafuata oda kutoka kwangu.
Nitaheshimu mawazo ya mkuu.
Sasa umesikia?
Eh.
Leo kuna bonge la surprise. Nataka twende tukanywe, tulewe vibaya, lakini nataka tushindane kati yangu mimi na wewe.
Usiniambie.
Sitaki tu, yani nataka tu nani uonekanike nani mshindi. Yaani atakayelewa zaidi ni nani.
We, umezibambanya wapi hizo pesa?
Acha maneno, twende.
Hivi wewe tamaa yako utaacha lini? Utaacha lini kuwa unachukua vitu vya watu?
Hamna. Naona kama ni kuna mdudu ameingia humu. Mdogo wangu, si mamako anafanya kazi ya mantilia pale chini? Basi nitakuletea nyingine kuliko hii kubwa.
Wewe umejuaje kama ameingia mdudu wakati wewe ulikuwa unapita mbali?
Sawa, nilikuwa mbali. Lakini mawazo yangu yote yalikuwa kwenye juisi. Kwa sababu nina njaa.
Lakini hata hivyo kuwe na mdudu kusiwe na mdudu, wewe kuna kuhusu nini? Kuna kuhusu nini? Sikiliza mzee, inapaswa ufanye maisha yako, la sivyo takuharibia mambo yako.
Huna haja ya kuwaza sana. Majibu yako utapata muda si mrefu. Cha msingi endelea kusubiri.
Mkuu, mbona naona kama ni yeye? Ina maana mboni za macho yangu zinanidanganya?
Hata kama ni yeye au si yeye, haina umuhimu kwa sasa. Endelea kumfuatilia. Ukweli utajulikana siku ikifika.
Sawa.
Mkuu, mimi nina wazo. Wazo gani? Kwa nini tusimwambie ukweli? Maana anaonekana na hamu ya kujua.
Hapana, huu si wakati wake. Mwache aendelee kusubiri. Najua chochote nitakachomwambia atatii. Mwache apambane kwanza. Na vipi akijua kabla ya wakati? Hilo ni jambo gumu kwake, mpaka mimi niamue. Sawa mkuu, acha inyeshe tuone panapovuja. Haswa. Unasemaje?
Mkuu, hiyo kazi kwa nini umempa Sanaa usingenipa mimi?
Kwa sababu Sanaa ndiye mhusika mkuu na yule binti ni mpenzi wake kweli.
Mpenzi wake? Kama ni mpenzi wake mbona namkataa?
Kuna jambo la siri lilifanyika,
Jambo gani hilo mkuu?
haupasi kujua kwa sasa. Unaweza kuenda.
Niambie.
Mdogo wangu, unajua kwamba mimi sikuelewi siku hizi
Kitu gani?
kuhusu yule mtoto. Hivi ile juisi ilikuwa na mdudu kweli au ndo ile tamaa zako?
Ni kweli ile juisi kulikuwa kuna mdudu. Maana nilivyoangalia kwa makini, sio mdudu tu, alikuwa ameshajisaidia kwenye ile juisi.
Da, siwezi kuamini, maana kwa macho ya kawaida sidhani kama unaweza kugundua kwamba kuna mdudu ndani ya juisi.
Sasa ndio maana nimekwambiaje, mimi nilikuwa na njaa. Sasa ile njaa ilipopelekea na ile macho kuja kugongana kucheka hivi, nikakuta juisi. Juisi kuangalia kwa makini hivi yule mdudu, nikasema si ikapata ugonjwa wa kipindupindu, na ndio maana nikaenda kuizuia kama Christian, umeona hivyo idaka eh?
Da. Basi sawa, kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa kwa kuwa kesho ni Pasaka. Na jambo langu.
Wacha.
Nataka pale kijiweni pale ukifika mapema, andaa mafiga na kuni. Mimi pale naenda kuchukua zile nyama za mbwa, tunakanga mishikaki ndio kuuza.
Sema mdogo wangu utapeli umezidi.
Ah, huyu si mdogo wako bwana.
Lakini fresh mwanangu, au sio? Kwa hiyo si muda ule ule.
Ule ule pale pale. Moja moja.
Saluti mdogo wangu.
Ah, nani mdogo wako?
Samahani. Nakubali.
Wai bwana na usingizi alafu. Alafu wewe.
Au sio?
Sanaa, mimi naona sio yeye. Maana hafanani kabisa.
Moyo wangu hauniambii kama sio yeye. Sasa basi, yatupasa tufanye kila namna ili tuweze kujua kama anazo nguvu au la.
Oh. Sawa sawa.
Yatupasa tuwe makini ili asijue kinachoendelea.
Sawa sawa.